Kizaazaa kimeshuhudiwa katika kijiji cha Burangasi, kaunti ya Bungoma, baada ya wahudumu wa bodaboda kuteketeza jeneza lililokuwa na maiti ya mwanamke aliyedaiwa kuwa mshirikina. Mwanamke huyo alivamiwa yapata miezi 2 iliyopita na kufariki hospitalini kwa majeraha, na tukio hilo limetokea wakati ambapo familia yake ilikuwa inamwandaa kwa mazishi. Moses Waweru anatueleza yaliyojiri wakati huo.
Kilichotokea katika boma la marehemu Evelyn Akinyi kinaweza kupigiwa mfano katika kanda ya sinema ya kuigiza. Kundi la vijana wahudumu wa bodaboda walivamia hafla ya mazishi ya mwenda zake wakiwa wamejihami kwa mafuta ya petroli na mara moja wakatia moto jeneza alimokuwa amehifadhiwa marehemu. Marehemu alifariki katika hospitali ya rufaa ya Bungoma alipokuwa akipokea matibabu baada ya kuvamiwa na wanakijiji kwa madai ya kuwa mchawi.
Wenye boma, watoto wengi walitoroka, na vile walitoroka, na wengi walikuwa wachache sana ndio walikuwa hapa, lakini vile walifika hapa wakachukua hiyo mwili wakamwagilia mafuta.
Familia ya marehemu iliyoachwa vinywa wazi na matukio ya hapo jana jioni waliraukia kuzika majivu ya marehemu leo alfajiri.
Si kitu kimoja yenye kilibaki katika mwili wake, na tulisika tu hii chifu peke yake.
Mkuu wa kaunti ya Bumala hata hivyo ameilaumu familia ya marehemu kwa kuchukua maiti bila kuwafahamisha polisi, licha ya kuwa polisi walikuwa wameahidi kutoa usalama wakati wa mazishi yake. Marehemu aliyetuhumiwa na wakazi kwa kuwa mshirikina alivamiwa na wanakijiji mnamo mwezi Juni kabla ya kufariki kwa majeraha. Kwa familia sasa, japo jamaa yao amefariki kwa ukatili wa binadamu, kifo chake kimesalia chenye mshangao mkubwa. Moses Waweru, Runinga ya Citizen.